Tarehe 23 mwezi wa 8, yani mwezi ujao, tutakuwa na sensa ya kitaifa ya watu na makazi. Kama mnafahamu hivyo, ni vizuri mkaendelea kuwafahamisha wale ambao hawafahamu, ili na wao waweze kuwa na ufahamu kama nyinyi mnavyofahamu. Lakini pia msiache kukumbushana kadri siku zinavyoelekea siku ile ya sensa. Sawa sawa. Lakini pia mkumbuke wajibu wa kufanya siku ile ya tarehe 23. Kazi yako kubwa ni kutunza kumbukumbu nzuri za watu watakaolala nyumbani mwako siku ile, wa umri wowote ule, na kile cha hali, hata kama kimezaliwa siku hiyo hiyo, kinatakiwa kumbukumbu zake ziingie. Kwa hiyo lazima mtunze kumbukumbu za watu watakaolala ndani ya nyumba yako siku ya kuamkia tarehe 23. Nafahamu pengine wengine watakuwa hawajui kwamba hata akiwa mgeni, maadamu amelala kwako lazima umhesabu. Hata alikuwa mpita njia, maadamu alilala kwako lazima umhesabu. Tunaamini kuwahesabu watu siku ya kuamkia siku ya sensa, kwa sababu ndiyo namna pekee inayowasimamisha watu wakawa wametulia katika kulala na kesho yake wanaanza kutembea. Ukija tarehe 23 unapaswa uwe na kumbukumbu za watu waliolala kwenye nyumba yako, kwa sababu wanaokuja kukusanya hizo sensa watakuwa wanakuja muda wa tofauti tofauti. Kata ya Mbuga katika kipindi cha mwaka wa fedha 21/22 huu ulioisha juzi, maana mwaka wa fedha unaisha mwezi wa 6 tarehe 30. Inapoanza tarehe 1 mwezi wa 7 unaanza mwaka mwingine wa fedha. Kata ya Mbuga imepokea fedha za maendeleo shilingi milioni 300. Na ndiyo maana nataka nianze kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Tangu ameingia madarakani mwaka jana mwezi wa 3 hadi kufika mwezi wa 7 tukatengeneza bajeti yake ya kwanza. Na hii ndiyo imeisha mwezi wa 7 huu bajeti yake, yaani tarehe 30 mwezi wa 6. Fedha zimekuja katika maeneo ya halmashauri zetu za wilaya, fedha nyingi za kutosha. Na zikishafika halmashauri ya wilaya, kazi ya mwenyekiti wa halmashauri na madiwani wetu ni kuhakikisha fedha hizo zinafika kwenye kata na kwenye vijiji.
Wa kutengeneza madarasa matatu na madawati 150 na viti. Naomba tumpigie makofi. Lakini mradi wa pili ambao ni mkubwa ni mradi wa maabara. Nilipokuja hapa Mheshimiwa Waziri, watu waliamini kabisa kwamba Mbuga hatuwezi kupata maabara ya kisasa ya milioni 50. Tumekarabati vyumba viwili, tuna maabara ya biology, tuna maabara ya chemistry. Na ukiingia mle ndani sasa, ukiangalia yale mazingira ya kule, utaona kuna gesi zinawaka kule, kuna mitambo ya maji kule, watoto wetu wanaanza kufanya practical vizuri. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri.